Ni katika mbio za vilabu bingwa barani Afrika ambazo zinaendelea, na siku ya jana kulikuwa na mechi ambazo timu kadhaa zilikuwa zinafuzu kuingia hatua ya makundi, yaani 16 bora barani Afrika, ambapo timu mojawapo kati ya timu za Tanzania ambazo bado zipo kwenye mashindano, na maanisha Simba na Yanga. Timu ya Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 6-0 dhidi ya timu ya CBE, mchezo ambao ulichezwa jana katika uwanja wa Amaan Complex kule Zanzibar. Sasa wengi wamekuwa wanalizungumza sana goli la kwanza la Yanga ambalo lilifungwa na aliyekuwa mchezaji wa Simba, raia wa Zambia na mchezaji wa timu ya taifa Zambia anaitwa Clatous Chota Chama. Lile goli lilikuwa ni goli ambalo wengi wamezungumza kwa namna tofauti, lakini kwa wanaomjua Chama wanasema hivyo ndio vitu vyake. Sasa kuna watu wengi wameposti mitandaoni kwamba wanavyomwona Chama na mchezaji mpya wa Ahoua ambaye ni MVP, yani mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita. Wanasema Chama mmoja ni sawa na Ahoua, wachezaji Ahoua wawe 10. Sasa sijajua wao wanaangalia vigezo gani au wamekaa katika mantiki ya ushabiki, lakini wameposti kwamba kiwango cha Chama ni mara 10 ya Ahoua. Sasa nimeleta hapa ili na wewe uweze kusema vile ambavyo unaona. Kama kuna namna unaona basi usisahau kuandika hapo kwenye comment, wewe unaonaje kiwango cha Chama na kiwango cha Jean Ahoua mchezaji wa Simba, yani Chama wa Yanga mchezaji wa Simba MVP wa msimu uliopita wa ligi ya Ivory Coast, ligi kubwa kabisa barani Afrika. Hawa ni wachezaji wawili na wote wapo ndani ya ligi NBC Premier League ambayo inaendelea hapa Tanzania, na wote hao wanacheza kwenye nafasi ya kiungo na wote wana sifa kufunga, wote ni wanyumbulifu, lakini watu wanaona Chama ni zaidi ya Ahoua. Sasa wamekaa katika mapenzi ya timu, yani ushabiki, au wanazungumza kiwango cha mpira. Najua hata wewe unaisikia makala hii, wewe unajua mpira. Sasa na wewe unaweza ukasema kwamba wewe una